Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2022-2023 iliendelea Jumanne ya Disemba 20, 2022, ambapo kulishuhudiwa michezo mitatu ikipigwa katika viwanja tofauti, ambapo mchezo wa kwanza Ruvu Shooting walikuwa wakiwalika Mtibwa Sugar katika dimba la Uhuru Stadium pale jijini Dar es Salaam, mchezo ambao ulimalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Lakini mchezo wa pili Young Africans walikuwa wakiwalika Coastal Union katika dimba la Benjamin Mkapa Stadium pale jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu ulimalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Coastal Union. Magoli ya Yanga yakitiwa kimiani na Fiston Kalala Mayele aliyetupia magoli mawili katika dakika ya 29 na dakika ya 47, huku Faisal Salum Feitoto akishindilia msumari katika dakika ya 66, na hivyo Yanga kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Lakini mchezo wa tatu Namungo FC walikuwa wakiwalika Ihefu Sports Club katika dimba la Majaliwa Stadium kule Ruangwa mkoani Lindi, ambapo mchezo huu ulimalizika kwa Namungo FC kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 dhidi ya Ihefu Sports Club. Magoli ya Namungo yakitiwa kimiani na Saido Blandija dakika ya 28 na Shiza Kichuya katika dakika ya 60. Na kwa matokeo hayo basi yanatupeleka moja kwa moja kuangazia msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumanne ya Disemba 20, 2022, ambapo Young Africans wameendelea kusalia kileleni mwa msimamo wa ligi hiyo wakiwa na pointi 44, huku wakiwa na tofauti ya magoli 25 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya pili ni Simba Sports Club, wao wakiwa na pointi 37, tofauti ya magoli ni 29, huku wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya tatu ni Azam FC wakiwa na pointi 36, tofauti ya magoli ni 9, huku wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya nne ni Singida Big Stars, wao wakiwa na pointi 30, tofauti ya magoli ni 5, huku wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya tano ni Mtibwa Sugar wakiwa na pointi 24 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya sita ni Kagera Sugar wakiwa na pointi 22 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya saba ni Namungo FC wakiwa na pointi 22 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya nane ni Geita Gold FC wakiwa na pointi 20 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya tisa ni Mbeya City FC wakiwa na pointi 20 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 10 ni KMC FC wakiwa na pointi 19 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji FC wakiwa na pointi 18 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 12 ni Tanzania Prisons wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 16. Nafasi ya 13 ni Coastal Union FC wakiwa na pointi 15 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya 14 ni Ihefu Sports Club wakiwa na pointi 14 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya 15 ni Ruvu Shooting FC wakiwa na pointi 12 wakiwa wamecheza michezo 17. Nafasi ya mwisho, nafasi ya 16 ni Police Tanzania FC wao wakiwa na pointi 9 huku wakiwa wamecheza michezo 16. Na huo basi ndio msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League hadi kufikia Jumanne ya Disemba 20, 2022. Panapo majaliwa ligi hiyo itakapoendelea tena Jumatano ya Disemba 21, 2022.